Pesa.
Unazungumzia renji, hata Juma Lokole mkata viuno naye ana renji. Wewe unasema eti asokuwa na renji asinisogelee. Juma Lokole yule pale mkata viuno ana renji. Juma Lokole hana renji, imeandikwa Lokole wani.
Imeandikwa jina pia.
Sasa kama Juma Lokole mkata viuno ana renji, afu wewe msanii mkubwa Afrika unasema eti asokuwa na renji asinisogelee.
This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mtazamaji wa Tanza Live TV, leo tuko na Mr. Pimbi. Tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumemtafuta ili tuweze kupata mambo mengi sana kutoka kwake. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Gudi gudi mzee baba, ni aje?
Unyama ni mwingi.
Tunamshukuru Mungu, nyama kama wote.
Miharakati ni kibao.
Asa tunaendelea kupambana na maisha yanazidi kusonga mbele.
Au sio? Mr. Pimbi, wewe ni moja kati ya mtu ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa Konde Boy, au sio? Juzi harmonize alisema kwamba anatambulisha rasmi usiku redio yake Konde Radio, au sio? Lakini hatukuona. Hebu tuanzie hapa. Umeonaje hii issue ya jitihada za harmonize kufungua redio na TV?
Harmonize hawezi kufungua redio na TV. Redio na TV sio sabufa, kila mtu ataenda Kariakoo kwenda kununua. Mwambieni makonde wenu, kufungua redio TV sio sabufa, unaenda Kariakoo Manzese, unaenda unanunua na unarudi nayo nyumbani kwako. Mwambieni redio na TV ni vitu very expensive. Ni watu matajiri peke yao ndio wanaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mwambieni kama anaenda kununua sabufa, it's okay. Hata mimi Mr. Pimbi naweza nikawa nikamiliki redio ya namna hiyo. Au kama anaenda kununua redio ambayo itakuwa inasikika kwenye kata au kitongoji, it's okay. Hata mimi Mr. Pimbi naweza nikanunua, lakini when you talk about radio and TV, hana uwezo huo, uchumi huo hana.
Okay. Unasema kwamba harmonize wanaweza kamiliki redio matajiri. Harmonize si ni tajiri yule?
Maskini yule, nyinyi hamjui. Harmonize ni maskini. Ni kapuku wa kutupa. Harmonize ni maskini. Nyinyi hamjui. Ni maskini.
Ana mahela mengi wanaingia.
Na hela bana, we mwenye hela anafukuzwa Zanzibar. Wewe umeona hapa? Mwenye hela anafukuzwa Zanzibar. Kaenda Zanzibar kwenda kushuti video ya watu. Hata location hajaomba. Mtu anapokuwa hajaomba location tafsiri nini? Anataka kushuti bure. Kaenda kushuti Zanzibar video yake. Hata mwenye nyumba nje ya nyumba ile, mwenye eneo lake hajaombwa kwamba bana tunashuti video. Tafsiri yake ni nini hapo? Anakwepa nini? Sio kulipa location ya watu.
Sasa Harmonize kwani atashinda kulipa location pale?
Ndio tafsiri hiyo sasa. Sasa kama anayo si alipe? Kama anayo alipe. Hajalipa, tafsiri ni kwamba ana mkono wa bilika, hawezi kulipa.
Na amesema kama huna range usimuongeleshe.
Kama unataja range vitu vya kawaida ndugu yangu, hata wewe Tanza Live ukijichanga mwaka wako mmoja unakuwa na range.
Kama huna range.
Ukipunguza matumizi yako, sukari ukaipunguza na nini na vitu vingine na bia bia ukazipunguza, range unamiliki ndugu yangu, unataja range. Mimi ningesikia yeye anataja kama gari alikuwa nalo Diamond Platnumz, ningenyosha mikono. Rolls Royce afikia hata Cadillac tu, unataja range. Msanii mkubwa unasema eti mtu ambaye hana range asiongee na mimi. Range brother, range. Range gari ya kubebea watalii tu. Nenda Zanzibar kule inabeba watalii range. Yaani haina thamani, ni gari ambazo zinabebea watalii Zanzibar tu hapo. Hey, ni gari ambazo zinabebea watalii. Yaani mtu kachukua kaweka hapo linabebea watalii kupeleka nani bichi na kuwarudisha na hotelini na mizunguko yao. Range. Alafu unasema eti mtu asiyekuwa na range asizungumze na mimi. Yule ni maskini. Oh, ukitaka kujua kama ni maskini, gari ambayo watu wameiweka kwenye masuala ya utalii na vitu vingine, wewe ndio unalinga nayo eti asiokuwa na range asinisogelee. Na wale madalali walioko Zanzibar wamsogelee sasa. Si wana range na wao. Wale matua guide wa Zanzibar wana marenji, wamemiliki marenji. Alafu unasema mtu asiokuwa na range asikusogelee.
Unataka kusema kwamba harmonize anazidiwa pesa na rayvanny au?
We. Acha kulinganisha hivyo vitu. Yaani usifananishe kabisa hivyo vitu. Ni mbingu na ardhi. Baba, rayvanny ana hela ni chafu. Sio hela tu. Rayvanny ana hela chafu.
Nyingi.
Chafu sio nyingi, chafu.
Hajamwonga baby mama yake hata range pale.
Range ni gari vya kawaida. Nyie mbona mmemiliki range, mmekalili range ni vigari vya kawaida. Unapishana navyo kila siku. Wewe range unapishana nazo barabarani mara ngapi?
Nyingi.
Sasa ni gari ya kutamba eti mimi nina Range? Tunataka gari ambayo ukitembea barabarani wewe kupishana nayo huwezi kupishana nayo. Cadillac, Rolls Royce. Yaani umekosa Rolls Royce, basi angukia kwenye Cadillac. Tutakuona wa maana. Maana unaweza ukatembea Bongo hii ukakata mitaa, usikutane na Cadillac. Sasa awe tu na Cadillac. Awe tu na Cadillac. Cadillac zile awe nayo aweke ndani. Milioni 400 sio 300 aiweke.
Kwa hiyo unakubali kwamba Diamond ana pesa?
Unazungumzia Range, hata Juma Lokole mkata viuno naye ana Range. Wewe unasema eti asokuwa na Range asinisogelee. Juma Lokole yule pale mkata viuno ana Range. Juma Lokole hana Range, imeandikwa Lokole wani.
Imeandikwa jina pia.
Sasa kama Juma Lokole mkata viuno ana Range, afu wewe msanii mkubwa Afrika unasema eti asokuwa na Range asinisogelee. Sisi tunataka aseme asokuwa na Cadillac, asokuwa na Rolls Royce. Hivyo ndio vitu vya maana. Helicopter, private jet.
Unakubali kwamba Diamond ana pesa nyingi sana. Hawezi kufikia.
Simba hilo ukibisha utakuwa mwenda wazimu. Mimi ni mtu wa kunyoka. Mimi ni mtu wa kunyoka. Simpendi, lakini ukweli lazima usemwe, ana hela nyingi.
Na amewachukua watangazaji wote, amewazoa wa EFM, amewapeleka Wasafi.
Ama beba yule Majizo si baili, Majizo baili sana. Majizo alipi mishahara vizuri. Sasa nani atakaa kwenye njaa? Wewe unaweza kukaa sehemu yenye njaa wakati unaona kuna mtu anakulishia donge nono. Vijana wale wamekimbia wale wameenda Wasafi kuchukua hela nzuri. Na Sumono wewe mwenyewe ametangaza mishahara ilipo mapema.
Ndio.
Kwa hiyo wako vizuri wale Wasafi. Wasafi wako vizuri.
Kwa bwana, hapo tumekubaliana na hilo swala kwamba kweli Diamond ana pesa, hatuwezi kubisha.
Diamond huwezi kumgusa bana. Mtu ana Cadillac mbili sio tatu, ana Rolls Royce. Utamgusa? Range kaitupa, hata mama nani atumii Range tena.
Madangote.
Mama Dangote. Range anatumia nani? Zuchu. Sasa haya mwe mwangalieni huyo msanii wenu Harmonize. Anatamba na Range ambayo Zuchu mwenyewe ananunua kwa hela zake. Alafu wewe unatamba eti asokwa na Range asinisogelee.
Ile kauli ya Diamond alisema kwamba kama gari lako halijaandikwa jina usinisemeshe na mimi. Ile kauli ya Diamond ulichukuliaje baada ya Harmonize kusema kwamba asiyekuwa na Range asimuongeleshe? Diamond amesema kwamba kama wewe gari ya, anasema kwamba Range ni magari rasmi ya maqueen ya wanawake.
Wewe ni ukweli.
Lakini pia akasema kwamba kama gari yako haina jina usimsemeshe. Hii Diamond umeichukuliaje kuvimba kwa?
Monde hajavimba, Monde ameeleza ukweli. Unajua hizi Range ni gari za kike. Ni gari za wanawake. Kwa ukiona mtu yote anamiliki Range ni mwanamke huyo. Ndo nakupa hii, chukua. Range ni gari za kike. Kwa ukiona mtu anamiliki ni sawa sana Verosa. Verosa ni gari za kike. Ukiona mtu yote mwanaume yote anamiliki Verosa, mkague.
Okay, sawa. Bwana, umsikie kitu ambacho amesema Mr. Pimbi, au sio, kuhusiana na issue ya kwamba kama bwana hauna Range, Range ni gari za kike.
Huyu sio maarufu bwana.
Sasa usikie tuongee, au sio? Kwa hiyo umekubaliana kwamba Majizo amekwama wapi? Yaani EFM in general wao walikwama kwenye issue gani hadi watangazaji wakaondoka kina Kitenge?
Majizo ni baili. Yaani ni jambo ambalo liko wazi linatambulika. Majizo ni baili. Majizo sio mtu wa hela. Watu wengi wanajua. Sasa afungue pochi. Unajua biashara sasa hivi imebadilika. Biashara imekuwa ya ushindani kweli kweli. Ukizubaa watu wanachukulia mwanya ule ule uliozubaa wanautumia vizuri. Kwa hiyo Majizo kazubaa na watu wameteka advantage, wamemchukua yule Gerard Ando, wamemchukua na yule mwingine, shughuli imeisha.
Kwa hiyo unakubali kwamba issue kubwa ni kufungua tu pochi na kulipa pesa nyingi.
Ni kufungua pochi ndugu yangu, nafikiri ni nini?
Nani mwanadada Mange Kimambi amesema kwamba watangazaji hawa nao bwana wakitangaza tu dau kubwa mtu anaondoka. Hii kwa upande wako umechukuliaje?
Ni sawa, wale watangazaji si wanafanya biashara. Wao si wapo pale kwa ajili ya kunufaika na kufanya maisha yao. Mtu akitangaziwa dau anasepa na kijiji, anaenda kufanya sehemu ambapo kidogo anaona yeye kuna maslahi kwake. Ukifanya sehemu ukiona hakuna maslahi kwako, huwezi kuganda.
Nakimbia.
Unakimbia, ndivyo ilivyo. Hata wewe ajiri watu hapa kwenye Tanza Live, wape kazi wafanye. Siku wakiapproachiwa na mtu ana mshahara mkubwa kuliko wewe unawapa, wanakimbia wanaenda sehemu nyingine. Ndio maisha yalivyo.
Watu wanaangalia maslahi.
Story ni nyingi sana, lakini cha kufanya endelea kusubscribe na hakikisha kwamba unagonga like kama unamkubali Mr. Pimbi, lakini kama haumkubali wewe gonga dislike, alafu sisi tutaendelea kuhesabu hapo kwenye likes na dislike mpo na kina nani, au sio? Turudi hapo Mr. Pimbi, au sio? Umemsema Juma Lokole kwamba ana range. Kwani Juma Lokole unaonaje mpaka anakuwa na range? Shida ni nini?
Range ni gari za kike, ndio maana mimi nimekutangulia kukwambia. Range ni gari za kike. Kwa hiyo nikiona mwanaume anamiliki Range hanishtui. Ndio kwanza anaanza kupata wasiwasi, ni mkague. Kuna shida gani wewe mwanaume mpaka unakimbilia Range na kuambia wanaume wenzio wasiokuwa na Range afanyaje?
Asimuongeleshe.
Asikuongeleshe. Mimi naanza kukagua mara mbili mbili kwa sababu Range ni gari za kike.
Sasa turudi hapa, unataka kusemaje kuhusiana na, kwa sababu nimeona Mwijaku amemvaa Diamond baada ya kusema kwamba range rasmi ni gari za kike. Akasema kwamba unatukatisha sisi tamaa vijana ambao tunapambania kuipata range. Unatukosea sana. Unataka kusemaje kuhusiana na hiyo kauli ya Mwijaku?
Hajawakatisha tamaa. Diamond amesema kweli. Unajua gari za kiume zinahesabika. Gari za kiume zinajulikana kabisa. Cadillac, Rolls Royce, hizo ndo gari za kiume. Umekosa kidogo V8. Sasa Range ni gari ambazo wewe angalia kaa barabarani ndugu yangu, hesabu Range zinapita ngapi? Kwenye Range 10, angalia wanaoendesha wako wangapi? Wanaume. Utakuta wanaume ni watatu au wawili. Asilimia kubwa waliobaki wote ni wanawake. Kwa anayemiliki Range wewe asikutishe wala asikubabaishe. Ndo kwanza afanye utafiti umkague vizuri.
Au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi ni washukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti Mr. Pimbi, lakini support yao bado naihitaji. Tamthilia Huba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo kwenye kinyang'anyiro cha moja ya kwenye kategori ya telenovela. Tamthilia Huba inagombania huko. Namna ya kupiga kura, unaenda Africa Magic website kule www.africamagic TV MAMVCA. Ukifika pale ingia, piga kura, ipigie kura tamthilia Huba. Utaona pale chini imeandikwa Huba, ipigie kura tamthilia Huba, utakuwa umetisha sana na utakuwa umeifanikisha tamthilia Huba kuibuka kinyang'anyiro. So niwaambie wale mashabiki wa Mr. Pimbi, lakini mashabiki wa tamthilia, mashabiki wa Bongo Movie na Watanzania wote kwa ujumla, twendeni tukaipigie kura tamthilia Huba iweze kuibuka kidedea. Tutakuwa tumeleta heshima nyumbani kwetu.